The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City! Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Compound of football. Kwa tukitafuta compound of football ndio tutakuja kutengeneza kikosi kizuri. Kwa sisi kuna muda tunaelewa. Tofauti na wenzetu, ndugu zetu jana walicheza, afu uoji Yanga.
Kuja huko.
Ah, hamna lolote, wanakimbie.
Yeah.
Anakimbie, hamna lolote.
Depo anatembelea nyayo za Allah Jim Charles.
Hamna kitu. Hamna kitu.
Anatembelea nyayo za
Hakuna. Hamna. Hakuna kitu.
Kikosi chao jana umekiona?
Nisikilize. Nisikilize mimi ninachokwambia. Nisikilize mimi mtu wa mpira.
Ndio.
Ambaye nikwambia kitu kinatokea. Mimi ni mtu wa mpira. Naweza kuhesabia vitu ambavyo nilivyosema au vinatokea ili uamini kwa mimi mtu wa mpira siropoki. Maana mlopokaji, lakini asilimia 89 kitu ninachokizungumza mimi lazima kitokee. Mimi ni mtu wa mpira. Mimi nilishazungumza kuhusu masuala ya Okello. Na nikamtolea mfano Mkwala, nikasema ligi. Na nyinyi leo nawaambieni. Ligi ya Uganda na Kenya hauwezi kufanisha na ligi ya Tanzania. Ligi yetu sisi kubwa. Mchezaji unaomuona yeye star Kenya au Uganda akija Tanzania ligi itampalia. Tunaona sasa hivi Okello wenyewe wanaanza kumkataa sasa hivi. Sasa hivi anamkataa. Sikiliza, Depo ni mchezaji wa kawaida. Yanga ime decline. Kuna kitu kimoja kinaitwa increase. Hey, keep quiet. Listen to me. Kuna kitu kinaitwa increase and decline. Elimu. We elimu yo. Na decline kushuka. Elimu mdogo wangu hujafika chuo. Yaani kushuka, tunaongea hapa decline kushuka. Alafu kuna increase kuongezeka.
Increase.
Sasa sikiliza, elimu sasa nyingine hatuwezi kufactorize hivyo vitu, tunatumia elimu zetu nyingine za nini. Yanga kadiri siku zinavyozidi kwenda, kiwango chao kinazidi kufanya nini? Kuporomoka. Wachezaji wao wanazidi kufanya nini? Kuporomoka viwango. Wanaporomoka kwa nini? Wanaporomoka kwa sababu gani? Kwanza wachezaji wengi wametumika muda mrefu. Cha pili wameenda kusajili wachezaji wenye viwango vidogo. Hauwezi leo hii ukaenda ukamchukua nini eti ukamchukue nani huyo mchezaji wao waliompa uraia anaitwa nani yule?
Damaro.
Damaro, eti umwache yule nani yule, yule nani yule Aucho.
Lakini Yanga hawajampa uraia Mandala.
Sawa, hata kama akapewa sina nani uraia huko, sisi tunajua shapewa uraia Mtanzania. Hauwezi ukafanisha na nani? Na Aucho. Eti Okello ukafanisha na Aziz Ki. Wewe una kichaa wewe. Umeacha wachezaji wa muhimu umeenda kuchukua vipi vitoto umevileta leta. Lazima viwango vishuke ili uamini kama viwango vyao vipo chini. Wewe ngoja uje uone wanavyochezea Jumatatu. Tarehe 1 hiyo. Tarehe 1 hiyo.
Na mtawafunga kipindi cha kwanza. Cha pili mnatafuta muunganiko.
Hatari hapo. Yaani tunafunga kipindi cha kwanza goli 3 afu cha pili tunatafuta muunganiko.
Maana hiyo ni siri, siri.
Compound. Compound of building, eh?
Siri hiyo.
Tunampiga Yanga goli 3 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tunatafuta muunganiko. Kama kawaida ni. Tunaambia kina nani wale, kina Tule. Tunaambia Tule ni muda kutafuta muunganiko, zinapigwa pasi tu. Nyepesi nyepesi. Sio ngumu ngumu, pasi nyepesi nyepesi. Tufika golini tunapaisha kama Dube. Nyepesi nyepesi. Golini tunapaisha. Tunapiga goli hizo 3 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ni muda kutafuta muunganiko. Basi. Hiyo ndio yani ndio kanuni. Na wachezaji washaambiwa.
Muunganiko muutafute mkamwadhibu nani?
Sikiliza, Simba sasa hivi sisi kipindi cha kushinda ni cha kwanza, cha pili cha kutafuta muunganiko. Kwa tunapiga goli 3 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tunatafuta nini? Muunganiko. Nyepesi tu zinapigwa.
Ambao muunganiko mkiupata mnaenda kumpiga nani?
Nyepesi. Sisi tunapiga tu nyepesi nyepesi, tunatengeneza timu nyepesi yani. Kama chengesha bwege, ushaona chengesha bwege. Ndio tunawachezesha kama chengesha bwege. Wakipita huku wanasafa tu. Wanafika kwa golini tunapaisha, hatutaki. Tushashinda goli 3. Tunaanza kuiona sasa ile Simba ambayo tunaijua sisi. Umeona bwana? Unajua ile Simba pira biliani. Wewe si ulikuwa mdogo kipindi hiko. Mdogo unanyonya hapo. Simba pira biliani. Au sio? Hiyo Simba ilikuwa hatari. Hiyo Simba ilifikia tu hata tukicheza na timu kutoka Uingereza, Ulaya, Spain, anachezea chuma pale kwa Mkapa. Hiyo Simba ndio kwamba mimi Simba pira biliani ndio ile Simba kwa Mkapa toki mtu. Na atoki kweli. Hiyo Simba hiyo nakwambia mimi ndio ile Simba Waarabu akashtuka. Na ndio Simba imeweka standard ya mpira Tanzania. Na ndio Simba imeweka ramani katika mpira Tanzania. Hiyo Simba nakwambia mimi ndio Simba iliyoifufua Yanga. Hiyo Simba unaokuambia mimi ndio Simba iliyoleta heshima mpira Tanzania. Na ndio Simba iliyopandisha ligi kuu.
Yetu sisi Tanzania. Na ndio Simba iliyozaa vizazi vya media online za sports. Ndio Simba hiyo sasa. Simba bila biliani, wewe hujazaliwa sasa kipindi hiko. Hiyo Simba hapo unakuta katikati hapa na namba 8 na namba 8 na namba 10 viungo wachezeshaji. Hapo unamkuta Bwalya namba 8, namba 10 anacheza Chama Mamba Lusaka. Huku pembeni unakutana na Miquissone, huku unakutana na Dilunga HD, kule juu unakutana na Kagere. Hiyo Simba nakwambia mimi tuna namba 9 3. Kagere ana goli 23, Boko ana goli 19, Mugalu ana goli 18. Simba. Miquissone ana goli 9. Dilunga ana goli 7. Sijui ukija katikati Bwalya ana goli 8. Yaani kila mchezaji ana goli, mpaka kipa ana goli 3. Hiyo Simba hiyo. Hiyo ndio ilikuwa Simba pila biliani. Ndio hii Simba sasa tunaona inarudi. Sisi wenye Simba yetu tumeona, tunasema tutumie structure au fixture. Tunaona sasa ile Simba tunaoitaka sisi ndio inarudi. Na ili uamini Simba kama kweli inarudi, ili uone Simba na kiwango kikubwa, lazima mpinzani umuone kashuka kiwango. Yanga sio kama imeshuka kiwango, Yanga haijashuka. Ila Simba kiwango chake kimekuwa kikubwa. Yaani kiwango cha Simba kimekuwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo kama Simba kiwango chake kikubwa, lazima uone Yanga kiwango kimefanya nini? Yanga hajashuka kiwango, ndio kiwango chao kile kile cha kila siku. Pacome ndio yule yule. Umeelewa vizuri? Sijui yule nani yule Duke Abuya ndio yeye yule yule. Shabalala ndio yeye, hamna kilichopungua. Lakini kwa nini mnaiona Yanga ime decline performance? Kwa sababu Simba kaongeza nini? Kiwango. Quality yake imefanya nini? Imerudi, standard ya Simba imerudi. High performance ya Simba imerudi. Hii Simba ninayozungumza mimi ya miaka hiyo iliyotengeneza standard ya mpira Tanzania, ndio Simba iliyomfanya mpaka Baraka Mpenja atrend ajulikane. Hiyo mechi Simba akiwa anatangaza Mpenja una enjoy. Hapo anaongelewa Chama Mwamba Lusaka, Clatous Mwamba Lusaka Chama. Hapo anamuongelea Chris Mugalu Mushimba mzaa kutafuna Big G. Hapo unamuongelea Dilunga HD. Hapo unamuongelea nani hapo? Hapo na Lali Bwalya soft touch left footer. Hiyo Simba. Hapo unamuongelea Kata Kijiko. Ndio hii Simba sasa imerudi. Tumefanya maboresho kuna baadhi ya maeneo. Tulilia sisi Chama arudi, Chama arudi. Uzuri wa viongozi wa Simba wamesikia maoni yetu, wamesikiza maoni yetu kwamba Chama arudi, kweli karudi. Tunaona Simba ikiwa inacheza katikati ya uwanja. Leo hii Simba, ngoja kidogo nitumie utaalamu. Midfield, yani pale katikati viungo wacheze katikati namba 8 na namba 10. Simba ili icheze mpira mzuri, lazima namba 8 acheze kiungo mchezeshaji. Au tunasema kiungo mshambuliaji. Ili Simba icheze vizuri, lazima namba 10 acheze kiungo mshambuliaji. Na ndio Simba inavyocheza. Kila kikosi mlichokiona jana, ngoja nikufungulie kidogo ukiona. Kikosi cha Simba cha jana. Ngoja nikifungua hapo ukione kidogo. Kidogo tu, yaani nataka ukione kikosi cha Simba. Hiki hapa. Hiki kikosi hiki ndio Simba sasa ndio first 11 hii. Jana tumetesti mitambo, tumewaonyesha Yanga kwamba tushapata kikosi, kikosi ndio hiki hapa cha Simba hiki. Mmekiona hiki waandishi. Ngoja niwaonyeshe muone kabisa. Hii ndio Simba sasa. Hiki ndio first 11 ya Simba. Mimi ndo nimetambulisha leo. Nakitambulisha mabibi na mabwana. Mabibi na mabwana, waandishi na wachambuzi ambao mna chuo cha uchambuzi cha kusoma. Kikosi cha Simba ni hiki hapa. Niwasomee majina moja moja. Ngoja niwasomee na nafasi zao. Kikosi cha Simba, kipa ni Kasari, ni kipa, si ndio? Namba 2 Kapombe. Namba 3 Kibabage. Simba hiyo baba. Haya, namba 5 na namba 4 kuna Deruk, Lishain na nani na Tule. Namba 5 na namba ngapi? Na namba 4. Katikati kiungo mkabaji anacheza Yusuf Kagoma, kiungo mkabaji. Hiyo Simba transformation, electrical football ndio Simba, kikosi cha maangamizi. First 11 tunaitangaza leo ya Simba. This is announcement of first 11 Simba Sports Club. This is announcement. Do you understand the announcement?
Yeah.
Elimu.
So with the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores.